Victorious with his punches. You've known him. You have hoped to watch him win another one. Kenyan soil seems to love this young man. Kenyans love his performances. He came here, he won with Sugunyo. He's come back with one from Asia Sahara called Mlunga Bunga, and the man has won once again. The champion of the night, the man of the moment, Karim Mandonga. Oh, it's taken him 10 rounds. He's won fights faster than that. I remember that he actually beat Ali Bazina a KO first round under 10 seconds in Moshi. That was the last fight before this one, and he's been sensational. So he's calm, he's in form, and still active. My goodness, the energy in this man. All right, ladies and gentlemen, we get a chance to hear now from the man of the moment, Karim Mandonga, flanked, of course, by Ruben Dolo, by Nancy Matimu, and of course, the promoters of this fight. But we now turn our attention to Mandonga and possibly just hear from Mandonga. Jamani, yani watu wamesema unauzi, wanaopigana wanasema unauzi kuzungumza. Tumemsikia Lukia Muzi akisema maneno yake mengi, ila hapa namalizana naye. Amekupeleka hadi raundi ya 10.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa Watanzania wote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wa Kenya wote. Mungu awabariki watu wa Kenya, Rais wa Kenya Mungu ambariki, Rais wa chama cha michezo ya boxing Mungu ambariki. Nashukuru sana Mandonga Mtukazi, leo nimefika taifa hili la Kenya na nikaonyesha juhudi zangu. Rais, salamu yote inakuja. Daniel Wanyonyi, Daniel Wanyonyi, leo umepewa mzee wewe, mimi na kazi na wewe, nakuja tena Kenya, nakuja kushughulikia wewe. Nimesikia maneno yako wanachochi. Kawaida mimi najua kuongea na najua kutenda. Huyu Rukia ili gemu leo Mungu kamsaidia mpaka kafika hii raundi ya 10, lakini alikuwa anapoteza maisha wakati wote, muda wote. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Namshukuru Meja Semunyu, nashukuru DSTV na wananchi wa Kenya wote. Mungu awabariki kwa kumpokea Mandonga Mtukazi.
Mandonga, umekuja hapa kitambo, ulikuja na Sugunyo. Sugunyo nayo ikakupatia ushindi dhidi ya Wanyonyi. Sasa ukaja na ingine, tumekuwa na tashwishi kidogo, tunaona Mlunga Mbunga kidogo ukose kustahili nayo, ila dakika ya mwisho umeng'ang'ana, umefaulu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa juhudi zote mwana anaitwa Rukia, kwa sababu pia nilijua tu kivyovyote atake anapigwa, anataka anapigwa. Yaani kachomoa raundi hii kamaliza, akasali akikesha. Bombardia akakutana na Mandonga, anajua alikuwa anasikia mzigo. Kama Wanyonyi alikuwa anaona kaburi, hata huyu Rukia Muzi ameona shughuli yangu. Mandonga anajua kuchochi na anajua kusukuma ngumi. Mtu ya kazi akitaka muda wote na wakati wote, hata akitaka raundi iongezwe sasa hivi 2, tuweke mkanda pembeni, kipigo kinamhusu pale pale tu.
Jamani, nakumbuka pale raundi za mwanzo mwanzo kuna mahali alikupata na uppercut, ukaja ukaonekana umekasirika hadi ukaja kwa ulikuwa haujamsoma au kulienda vipi pale?
Mchezo wa boxing huwa kawaida siku zote wanasemaga mchezo sio vita, ila mnapoanza kupigana mnakuwa na sura za upendo, sio kazi. Hata mili inapungua inakuwa midogo, lakini kazi inapoendelea huwa sura inabadilika, inakuwa kazini, roho inachukia. Nilikuwa nawaza kila ngumi nayorusha najua ananikosesha gari, nikipiga ngumi najua hii ngumi nakosa nyumba ya kifahari. Nataka akae chini mapema, nikachukua nyumba yangu Tanzania, nimepiga Wanyonyi, nimepata magari mawili, leo napata mkanda. Nikirudi Tanzania hii Rukia akikaa kwao atakuwa anaona Mandonga anavyotrend kwenye mitandao, maana nitachukua gorofa nzuri, nimeahidiwa na bosi Tanzania, DSTV na utawala wa Big Time wanamwambia Mandonga unaenda kupewa nyumba ya gorofa moja kumpiga huyu Rukia. Asante sana, ni hilo tu.
Sawa, Champ, swali la mwisho sasa. Ulikuja na Sugunyo, sasa umetuletea Mlunga Mbunga, tutegemee nini na lini?
Kawaida wanasema hivi, suri la mtayari na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga sasa, kwa sababu nimekuja nimekutana hii miganda ya maganda, nitajipanga tena kivingine, nitakuja na slogan mpya ambayo ngumi hiyo.
Na fursa ya kuongea na Lukiamuzi, maoni yako baba.
Sawa. Jina langu mimi naitwa Charles Kenneth kutoka Uganda. Oyo omusajja talina byazannya bikonde, tamanyi bikonde. Omusajja ebyaddala muwangudde. Naye nga omanyi nti ebikonde wabeerawo awangula ne gwawangula. Naye musaba ajje ewaka ewaffe. Ajje Uganda. Talina bikonde byazannya, ajje Uganda oyo. Sijui MANDONGA hiyo ni nini? Hiyo MANDONGA nini kwa Uganda yetu? Akuje Uganda unionyeshe huyo MANDONGA, sijui MANDONGA. Akuje Uganda.
I will actually ask someone to come and